Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya hii leo Yanga wanashuka dimbani kuvaana na Ihefu kwenye mchezo wa kombe la Azam Sports Federation. Kama ambavyo unafahamu, mchezo huu ni mchezo muhimu sana, kwani mchezo mmoja pekee ndio ambao unaamua hatma ya timu zote mbili. Mchezo ukienda draw, basi tutaona mikwaju ya penati. Sasa kwa upande wa kocha Nabi, amekuja na mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi cha hii leo, huku wachezaji wengi wakiwa hawakucheza mchezo uliopita dhidi ya Simba. Nambari moja kwenye mchezo huu ni Eric Johora. Tunafahamu pia ni mchezo wake wa kwanza hii leo, anapata nafasi ya kucheza michezo ya kimashindano kwa upande wa Yanga, lakini yeye muda wote alikuwa anacheza michezo ya kirafiki, lakini mchezo huu wa kimashindano ndio mchezo wake wa kwanza anapata nafasi. Tunafahamu pia ameonyesha kiwango bora sana kwenye michezo ya kirafiki, hivyo hii hapa siku ya leo ni yeye sasa kuweza kuonyesha kwamba ni golikipa wa aina gani. Beki wa pembeni kulia ni Juma Shaban. Tunafahamu pia Juma Shaban ni beki ambaye yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana. Hivyo hii leo kama kawaida kwa upande wa Nabi anaendelea kumwamini na anampa nafasi kwenye kikosi cha kwanza, hivyo ataendelea kuwepo. Wakati huo beki wa pembeni kushoto ni David Bryson. David Bryson anapewa nafasi ya kuwepo kwenye kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia mchezo wake wa mwisho alicheza dhidi ya Mbeya Kwanza kule dimba la Sokoine, hivyo hii leo tena anarejeshwa kikosi cha kwanza. Tunafahamu pia yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo ni wakati wake wa kuendelea kuonyesha kile alichonacho. Lakini pia mabeki wa katikati hii leo kuna mabadiliko kidogo. Bakari Nondo Mwamnyeto anapewa nafasi hii leo ya kuendelea kukaa kwenye eneo hilo. Nahodha huyu wa Yanga tunafahamu pia yupo kwenye ubora wa hali ya juu sana, hivyo anaendelea kuaminiwa, lakini pia hatakuwa peke yake, atakuwa akisaidiana na Abdara Shaibu Ninja. Tunafahamu pia kwa upande wa bwana Abdara Shaibu hajapata nafasi sana kwa upande wa ligi, hivyo hii leo mchezo wa kufuzu kwa upande wa raundi ambayo inafuata, yani dhidi ya Ihefu, anapewa nafasi kombe la FA maarufu Azam Sports Federation. Lakini pia kwenye maeneo ya katikati, yani viungo wa katikati, Mukoko Tonombe hii leo anaaminiwa kucheza kiungo cha chini zaidi, yani namba 6. Tunafahamu pia Mukoko Tonombe kiwango chake jinsi ambavyo kilivyo, anaonyesha kwamba ana kitu, hivyo anaendelea kuaminiwa kwenye kikosi cha kwanza. Yani Kibangala atakuwepo kiungo cha juu, tunafahamu pia yupo vizuri na anacheza maeneo tofauti tofauti. Yani Kibangala jinsi ambavyo anacheza ni kipenzi cha mashabiki wa Yanga, ni namna vile ambavyo amekuwa anajituma ndani ya kikosi hicho. Lakini pia kiungo cha juu atacheza Saido Ntibazonkiza. Saido Ntibazonkiza tunafahamu pia ni mchezaji ambaye ni kama tayari hivi amerejea kwenye kiwango kile ambacho wanayanga walikuwa wanakihitaji. Jinsi ambavyo anajituma, pasi zake, mikimbio yake sasa hivi imekuwa bora sana, hivyo anaaminiwa kwenye eneo hilo. Lakini pia wakati huo winga wa kulia atakuwa Deus Kaseke. Tunafahamu pia kwa upande wa Deus Kaseke nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwa upande wa Yanga imekuwa ni ngumu, ni vile kutokana na aina ya wachezaji ambao waliopo, lakini bado ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana vitu. Hii leo huenda pia akaweza kuonyesha. Wakati huo pia Faridi Maliki Musa atakuwepo wingi ya kushoto. Tunafahamu pia ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye ana vitu vingi. Kwa upande wake anapata nafasi kila mchezo, hivyo jinsi ambavyo anacheza ndivyo ambavyo Nabi pia anaendelea kufurahia. Lakini pia Heritier Makambo moja kwa moja anaaminiwa kucheza Mshambuliaji wa mwisho, yani nambari 9. Tunafahamu pia Heritier Makambo ni mshambuliaji ambaye yuko vizuri, ana vitu vingi mguuni, lakini bado hivi kile ambacho mashabiki wa Yanga walikuwa wanakihitaji ni kama bado hajakitoa kutokana na mpaka sasa hivi kwenye upande wa ligi ana bao lolote. Hivyo kikosi kitakuwa namna hiyo, lakini pia utoe maoni yako kwa kikosi jinsi ambavyo kilivyo cha Yanga. Je, kitatoboa au mambo yatakuwa magumu? Eric Johora 1, 2 Juma Shaban, 3 David Bryson, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Abdalla Shaibu, 6 Mukoko Tonombe, 7 Deus Kaseke, 8 Yani Kibangara, 9 Heritier Makambo, 10 Saido Ntibanzokiza, 11 Faridi Maliki Musa. Kwa kikosi jinsi ambavyo nakitazama, mambo yatakuweje? Toa maoni yako nami nitapitia. Naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikuombe tu kwa wewe ambaye bado hujaweza kusubscribe, basi subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.